Najua kwamba kwa wewe sio mama yangu, lakini naomba kama inavyowezekana usinifukuze, maana sina popote pa kuishi. Kama unanipenda tu nipende niishi hapa, lakini ukinifukuza itakuwa ni ngumu sana. Karibu kwenye hili tambaa la shabiki, kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele, alafu tuende pamoja. Kuna wakati maisha yanatutesa sana, lakini akifikia kwa mtoto wa kike itakuwa ni ngumu sana. Vipi sasa? Wahenga walisema kwa kweli dunia haina huruma hata kidogo, hata mtoto mdogo inamwonyesha matatizo pale. Mama anamupa madawa pale, lakini katoto kananunanuna, kanaona ni kitu ngumu. Upande wa pili tunamkuta huyo binti sasa anakimbia mbio mbio, inaonekana kwa sasa kuna mtu anamkimbiza. Kwa nini sasa anakimbia mbio mbio? Hatujajua. Sasa movie inaanza hapa kijijini. Binti anasema haiwezekani, mimi nakaa tu mwaka mzima tu bila kupata hiyo kazi, haiwezekani, lazima mimi nitoke hapa tu niende mjini Lagos ndio nipate kazi. Mwingine akamwangalia akasema haiwezekani, hiyo kazi sasa una uhakika kweli utaipata? Akasema najua tu mimi nitaipata. Akasema okay, kama unataka kuondoka tu na mimi usiniache, nataka tuondoke pamoja. Kasema hapana, mimi sio muda mrefu tu nataka niondoke. Wakakubaliana pale tu kutoka kijijini, wakaondoka tu kuenda town kuitafuta hiyo kazi. Upande wa pili tunamkuta mama hapa akiwa anakula sasa, akiwa na mwanae. Mama, mimi nakupenda sana. Ikiisha mama anampiga picha pale, mtoto anaonekana kwa sasa amefurahia. Upande wa pili sasa mama kuna simu ikamwita akasema, binti yangu acha tu niongee na simu kidogo, narudi muda sio mrefu. Binti akakubali pale, akabaki pale akiwa anakunywa maziwa. Lakini mama akiondoka, binti naye sasa akafikiria, akaondoka. Ameondokea njia tofauti ya ile mama yake aliyepitia ya kwanza. Binti akafika hapa sasa, mama si akarudi. Anamwangalia mwanae amuone. Mama anakosa tu amani, akaanza kumtafuta mwanae. Akamuuliza sasa, niambie sasa, hujamuona binti yoyote akiwa anapita pale? Kasema hapana, mimi sikumuona. Mama anapagawa kinoma tu, anaingia barabarani, kumbe mtoto ameingia barabarani. Tunakumbuka kwamba kuna binti tumeona tu akiwa anaenda mbio mbio, akakutana na yule binti akamuuliza, we kabinti kadogo, unatoka wapi unaenda wapi? Sasa mimi naenda nyumbani namtafuta mama yangu. Vipi, unamjua mama yako? Ikabidi amuongelesha, akasema unatoka wapi unaenda wapi? Mimi natoka tu pale kwa mgawa, naenda tu nyumbani tu nione kama naweza muona mama yangu. Ilikuwa ni ngumu sana, ikabidi sasa amsindikize hadi nyumbani. Kumbuka kufinya neno subscribe. Upande wa pili sasa kabinti kadogo kaona mama yake. Mama kakauliza, vipi sasa nimekuacha huko pale mgawani, sasa wewe ukatoka ukaenda wapi? Mtoto akajibu pia, mama, na mimi nilikuwa nakutafuta. Ukanitafuta wapi? Mimi nimekuacha ukiwa unakula, lakini ukamaliza kula tu ukaondoka. Kwa nini? Mama kugeuka kaona kuna binti amesimama pale, akasema vipi binti? Mbona uko hapa? Akasema hapana, nilikuwa namkuletea mtoto wako maana alikuwa amepotea njia. Kumbe wewe ukamleta. Kwa ukweli nimekupenda sana kama umemleta. Mama akampenda huyo binti mkubwa, akaenda naye sasa hadi nyumbani. Akifika pale nyumbani, kabinti kadogo kakaja kakaleta nguo, kasema mami amesema nikupe hizi nguo na hizi tu ni mablanketi za kulalia. Kwa kweli akafurahi sana, akasema okay, katoto kadogo kameshamupenda sana. Kwa muonekano inaonekana kwa sasa huyu binti hana popote pa kuishi, ndiye akaamua tu kuja kuishi hapa. Binti akamupa nguo pale, akamshukuru, akamupiga shukulani. Ikisha sasa binti mdogo akaondoka. Usiku si ukafika, mama akiwa anakala sasa na wabinti wake. Kasema vipi, mbona kula haraka haraka, mimi nataka tuongee. Inaonekana kuwa alikuwa anahisi njaa sana. Kasema mama, mimi nataka tu nikwambie ukweli. Kwa majina anaitwa Odinaka. Sasa umezaliwa wapi? Akasema mimi nimezaliwa huku Lagos. Kwa ukweli? Mimi nimezaliwa huku Lagos lakini nikapata tu. Lakini wakati alikuwa anamwambia alianza kukumbuka. Kumbuka kwamba tuliwaona sasa akiwa anapanga mpango wa kuja huku mjini. Kumbe sasa wamefika wakatekwa. Kumbe hawa ni mateka. Alianza kukumbuka tu vile alifanyiwa tu rafiki yake. Kasema vipi, nataka tu niongeleshe. Kumbukumbu zikapanda pale kichwani. Inawezekana kwa sasa amefika mjini lakini akakuta maisha mabaya. Yule sasa ndiye akabaki kutoroka pale, sasa ndiye akakutana na yule mama akamsaidia kuwa na maisha mazuri. Vipi sasa? Akamwambia toka hapa uende, mimi naomba uondoke. Toka hapa tu. Wakija tu atakufanyia vibaya. Akatoka tu haraka haraka, lakini kwa ukweli alikuwa na mtu tu alikuwa anaingia pale nyumbani. Sasa akafika akasema, ulikuwa unaongea na nani? Tuliwashika mkiwa wawili. Rafiki yako ameenda wapi? Akasema sijui ameenda wapi, ametoroka. Mimi usiniulize tu kuhusu rafiki yangu. Wende ukamfungulia makamba tu akatoroka. Kumbe binti alikuwa anakumbuka. Akasema kwa ukweli mimi nimezaliwa huku Lagos. Hataki kusema ukweli, maana akisema ukweli itakuwa ni ngumu sana. Wakati wa kulala ukafika, analala anakosa usingizi. Kitanda ni majonzi mazito pale. Anasema vipi sasa, mbona nikaja huku town? Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Pande ya pili sasa mama kuna vitu alikuwa anaandika haraka haraka. Inaonekana kwa sasa huyu mama ni wakishua, kuna pesa, kuna kila kitu. Yaani kwa ufupi amebarikiwa. Akikosa usingizi Odinaka si akaamuka, akakuja tu akamkuta mama sebuleni. Lakini mama kuna vitu alikuwa anaandika kaficha. Vipi sasa Odinaka, ukaamuka tu usiku wa manane? Mama, nilikuwa tu nasikia kiu, nataka tu maji. Akaenda tu akachukua maji pale akamuonyesha, akaondoka tu akarudi chumbani. Mama akasema okay, ondoka basi uende ukalale tu, najua tu asubuhi na kuamsha mapema.
Si akaondoka pale. Mama alikuwa sasa na daili, kuna vitu alikuwa anaandika pale akarudisha. Kwa nini mama akiandika tu kwenye hii daili hataki mtu yoyote aone? Anaangalia kwenye simu anaandika. Cha kwanza kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini, alafu like hii video, ukitaka tu una share. Upande wa pili sasa Odinaka akawa ameingia chumbani tu kufanya usafi pale. Wakati alikuwa anaangalia kuna kitu akaona, ikabidi sasa aanze kufanya usafi, lakini akawa anafikiria akasema, vipi sasa, mbona chumbani hapa ni kama tu kimya sana, vipi? Kuna kitu ameona pale, akasema wacha tu mimi niangalie, lakini moyo ukamkataza pale, ukakana tu kuchukua hiyo kitu. Ghafla tu mama akawa anaingia akasema, vipi sasa, nani akakuruhusu kufanya usafi chumbani mwangu? Kasema mama, nilikuwa naona tu ni kichafu, nikasema acha tu nianzie hapa ndio nifanye usafi tu nyumba mzima. Mama kasema hapana, mimi waga tu nafanya usafi chumbani mwangu, hakuna mwenye anaruhusiwa kuingia hapa chumbani, na siku nyingine tu usirudi hapa. Akasema okay. Binti akatoka pale. Mama sasa akafunga mlango tu, akafunga na kufuli. Alafu akaja kaangalia tu akasema angeangalia kwenye hii daili ingekuwa ni mbaya sana. Mama anafanya kazi gani? Inaonekana kwa sasa ni mama wa kishua sana, ako na pesa. Binti yake kuna siku akaamuka pale, lakini akiwa anaamuka tu anamuita mama yake, lakini mama yake haitiki. Lakini akiwa anaamuka akaanguka chini. Odinaka akaingia tu akamkuta ameingia sasa kwenye 18 za ugonjwa. Vipi sasa? Anamuongelesha. Kumbuka kama kwa tukianza movie sasa, huyo mtoto ni mgonjwa, yaani hali yake haiko sawa. Mama anaongea tu na daktari akasema, vipi sasa mwanangu anaanguka kila siku, vipi? Akasema unashindwa kumhudumia tu vizuri tu, mupe madawa kwa wakati. Akasema hapana, najaribu kumupa madawa kwa wakati. Upande wa pili sasa huyu mtoto ni kama tu ameanza kumpenda Odinaka. Wanacheza michezo, lakini mama akiwa anachungulia pale, anaona mwanae tu ako na ugonjwa, lakini anacheka cheka. Kaona tu Odinaka tu ni mtu mzuri kwenye maisha yake. Mama anafurahia pale. Odinaka sasa siku hizi ndiye anamupa madawa. Mtoto anaona akasema mimi sitaki kunywa madawa. Lakini Odinaka tu alikuwa na jinsi anafanya tu mtoto akafurahia tena akacheka. Kaona tu ni kama ni mtu mzuri, akamsaidia kunywa madawa. Kabla kunywa madawa anahesabu mara moja, mara mbili, mara tatu, anazimeza zile dawa. Kaona ni vizuri sana. Mama akaanza kumpenda sana, kaona tu Odinaka ni mtu wa maana kwenye maisha yake. Akawa anamkuta chumbani, akamuona, akaleta vizawadi, akawapatia kila kitu, sasa wakafurahia. Inaonekana kuwa sasa hii maisha imekuwa mzuri. Unaweza toka kijijini mkiwa wawili, lakini mmoja ndio atabarikiwa, sio lazima ubarikiwe nyinyi wote. Kuna jamaa pale akaingia tu akapiga hodi. Kasema vipi sasa unataka nini? Nilishakukataza nikasema usikuje nyumbani kwangu, umekuja kufanya nini? Hapana, nataka tu nikwambie kuna mateka ikapotea. Vipi? Wewe unasema ukweli? Kuna mateka ikapotea, imepotea wapi? Kumbe huyu mama sasa kazi anafanya ni kuwateka watu. Vipi sasa? Anamshika tu kwenye shingo akamwambia niambie vizuri. Vipi? Kipi kimetokea? Kuna mateka ikatokea, akamtia kisu tumboni. Alafu mwamba kadondoka chini. Akasema mama umenifanyia nini? Mama umenifanyia nini? Akaondoka chini. Aha, kumbe yule mama sio mtu mzuri sana. Vipi sasa? Nadhani kwa hapa tumeshafikia na hii movie sasa, umeshajua kwa huyu mama sasa anafanya kazi mbaya sana. Anateka watoto tena akawatoa figo, sasa kaenda tu kuziuza. Kuna mwamba apira akamwita kwenye simu akasema toa hii mchafu hapa. Mchafu gani sasa? Yule aliyekinjwa sasa ndiye anatakiwa kutolewa pale aende tu akazikwe. Mama ni mtu mbaya sana. Lakini kuna wakati Odinaka akiwa amelala, lakini anafikiria. Anafikiria nini? Ni kama tu kuna kitu ameshagundua hapa kwa hii nyumba kuwa sasa yule mama sio mtu mzuri. Asubuhi ilivyofika sasa, Odinaka akaamuka, akafika sebuleni. Kabinti kadogo akamkumbatia pale, kakasema ulikuwa wapi? Nilikuwa nimekumisi sana. Kakarudia mama yake sasa, kamuuliza vipi mama, unataka nikuandalie chai? Akasema hapana, kuna kazawadi kako hapa. Mtoto mdogo akawa anamupa zawadi pale, akamkumbatia. Inaonekana kwa hii familia sasa ni akishua sana, iko na pesa, iko na kila kitu. Wakati sasa akiwa anaongea sasa, binti anasema mama, mimi nampenda sana Odinaka, ni mzuri. Upande wa pili sasa tunamkuta hapa mama akiwa anasema hapana, enda ukamkinje bwana, mimi nataka figo. Kuna jamaa, kuna customer nataka figo haraka haraka. Katoto kakasema mama, mimi naomba msamaha, nisamee, mimi sitaki tu niuliwe. Kumbe katoto haka kamejua kuwa kanaenda tu kukinjwa, ni ngumu sana, kanilea machozi, lakini mama akaonee huruma. Sasa mama ni mtu mbaya sana. Upande wa pili Odinaka ameshajua kuwa sasa Boss Lady ni mtu mbaya sana, anaishi kwa uchungu, analia, anafikiria. Karibu amkuta akiwa anajiongelesha, lakini akaingia. Mama kashituka, vipi sasa? Kumbe ulikuwa hapa sebuleni? Mama, nilikuwa hapa sebuleni. Umenisikia wakati nilikuwa naongea na wewe jamaa alikuwa nje? Akasema hapana, mimi sikukusikia. Sasa mama, vipi, mbona naona tu kuna damu zimetoka sasa hapo shingoni mwako? Akasema mimi nimetoka tu mazoezi. Kuna vitu nilikuwa nafanya tu mazoezi, ni kama damu zikanitoka. Akasema okay mama, mimi sawa, enda tu, mimi nataka tu niingie pale sasa nifanye usafi. Mama si akaingia, akashusha pumzi pale akasema, angenisikia Mungu wangu, leo umenisaidia siku ya leo. Asante sana Mungu wangu. Sijui kama sasa kama Odinaka amesikia vile alikuwa anaongea. Sakamwita kwenye simu lakini simu yenyewe haipatikani. Akaondoka pale akawa anapiga mahesabu pale akasema wacha tu nikachukue daili zangu sasa alafu niondoke. Lakini upande wa pili akaingia chumbani mwake. Kuingia sasa kuna mkufi ameona.
Sasa Odinaka alianza kukumbuka kwa sasa yule mkofi ameona ni ya yule rafiki yake waliyetoka sasa pamoja kijijini. Si akaangalia akaanza kukumbuka kuwa sasa yule mkofi ni wake. Akasema ehe, inawezekana kuwa sasa mama ndiye akamteka huyu sasa rafiki yangu, itakuwaje? Na nikiongea itakuwa ni kazi ngumu sana, mama atanifukuza au aniue. Sasa akaichukua ile daili, akachukua kuna figo za kuuziwa, sijui ni wapi na wapi, kuna moyo, kuna vitu zingine, kuna mguu inauzwa. Akaona sasa shindwe. Kumbe mama sasa kazi anayefanya ukweli ni kuwateka watoto, alafu akauza viungo vyao, kama ni mkono unamtafuta anauza, kama ni nini ana mama pale akaingia chumbani, lakini mama kahisi kuna mtu alikuwa ameingia hapa chumbani, akasema mimi siamini, wacha niangalie tu kwenye daili yangu. Sasa akaingia daili akaona tu pale iko sawa, akasema okay, hakuna Mungu ashaingia hapa chumbani. Mama mwenyewe ndiye anajiongelesha kwa sauti, hajua kwamba kuwa sasa alikuwa anaongea mtoto wake akiwa anaingia pale chumbani, akamkuta pale, mama, mbona unajiongelesha vipi sasa? Eti kuna mtu ameingia hapa? Hakuna mtu ameingia hapa. Mama akasema hapana, mtoto wangu, vipi sasa ukakunywa madawa? Ah, nimeshakunywa madawa mami, lakini mimi zile madawa nimeshachoka, mimi sitakunywa tena. Mama akaanza kumtia mama, akasema mwanangu, usijali, muda sio mrefu tu utakuwa umepona, hutarudia kunywa zile madawa tena. Ikabidi mama akasimama pale akasema, vipi unatafuta nini? Mama, mimi namtafuta Odinaka simuone. Kumbe Odinaka sasa alikuwa chumbani, alikuwa amejifisha pale. Sasa kaamka akasema, ningekutwa hapa sasa ingekuwa ni ngumu sana. Sasa akaamka pale akaishusha pumzi pale akasema, Mungu umenisaidia siku hilo, lakini sitarudia kuingia hapa chumbani. Najua kwa sasa nimekataliwa kuingia hapa chumbani, lakini mbona nafanya upumbavu kana nikaingia. Lakini kulingana tu na vile ameona kwenye daili, alikuwa anaogopa sana, akasema nitatoka hapa nyumbani aje sasa. Inawezekana kuwa sasa mama ni huyu ni mbaya sana, ni muuaji. Lakini pale katoto kakauliza, mama, mimi simuone Odinaka ako wapi eh? Mimi simuone Odinaka, nimeamka lakini sikumkuta huko. Odinaka ako wapi? Mama kasema, yeye mtoto, ondoka hapa tuende kwa mtafute, sijui ako wapi. Inaonekana kuwa mama ako na kazi kubwa sana. Kasema hapana, mimi sitaki kukula sasa bila kumuona tu Odinaka. Mama si akaja hapa sasa chumbani cha Odinaka, akaupiga mlango mara kadhaa, lakini hakuna wa kuitika. Kumbe sasa Odinaka ashapata ofo pale sasa, akawa anafikiria sasa itakuwaje, nitaondoka vipi? Anajiongelesha yeye mwenyewe. Siku ni mingi sana nikiwa na huyu mama, lakini naona tu ni kama kazi zake zinaniogopesha sana, karibu na mimi aniue. Maana natafuta tu wakati wa kununua figo, kuna siku na mimi ataniuza akikosa sasa watoto wa kutolea figo. Sasa hapa kawa nafikiria akasema tu acha niende tu nikale basi, naona tu njaa inaniuma. Upande wa pili tunamkuta tu Odinaka akiwa ametoka chumbani, lakini sasa binti mdogo akaenda kumkumbatia pale. Mama anamuuliza ulikuwa wapi mama? Nilikuwa nimepitana na usingizi, maana sasa jana nilikuwa nafanya kazi mingi sana. Ina maana ni ulikuwa umechoka? Ah, nilikuwa nimechoka mama. Sasa kaa pale sasa ukale, naona tu ni kama uko na njaa. Alafu ndio endee tu na kazi tu pale. Kuna kazi mingi sana, kuna nguo zangu naosha. Akaenda akafanya hiyo kazi akaimaliza. Mama akiwa anakaa saa pale, kuna jamaa akaingia akasema, vipi sasa? Mimi nakwambia usije hapa nyumbani, unakuja kufanya nini? Unataka unichomee? Kwa nini unakuja hapa? Odinaka akiwa anacheza na mtoto mdogo sasa. Yule baba kuangalia, akaona mateka iliyopotea sasa ni ile, akasema, aha. Kumbe sasa anamwangalia sana. Odinaka kumwangalia tu akaona ni kama tu anamjua. Akasema wewe unaniambia tumtafute mateka, kumbe mateka iliyopotea ndio ile. Akasema hapana, yule anaitwa Odinaka. Unamjua we? Si ndio anaitwa Odinaka. Mimi ile ndio mateka tu ilikuwa imetoroka. Tulikuwa tunataka tuiue sasa ndio tuiuze. Upande wa pili sasa Odinaka akachukuliwa pale chumbani akasema, vipi sasa? Habari kuhusu rafiki yako? Akasema mimi sina rafiki. Yule mlikuwa anaweza mkichukuliwa pamoja sasa, umjui? Akasema hapana, mimi simjui, simfahamu hata kidogo. Maana tumekutana huku town tulikuwa tunapita pita hivi sasa ndio wakatushika pamoja. Akaona ni ngumu sana. Vipi huyu mama unamuonaje? Alikuwa anampenda sana, mwana alikuwa anampenda sana. Lakini mali ikiwa na pesa unapeana tu, wakati mwingine utapata mfanyakazi mwingine. Mama akasema hapana, haiwezekani. Wewe enda tu wakukinja, alafu ndio utolee figo ndio nitaongeza utajiri langu. Akasema mama, mimi nilikuwa najua tu kwa unaifanya hii kazi. Kwa nini unataka kunikinja? Mama tu akaondoka tu, akasema enda ukamkinja haraka haraka. Baba akasema we, ukijaribu tu kupiga ndulu utaniona mimi ni nani, nitakukinja vibaya. Mama si akarudi pale akawa anaongea akasema, sasa nimepeana kweli akinjwe. Mtoto akaja tu kukala akasema mama, mimi nasikia njaa lakini sitaki nikale bila kumuona tu Odinaka. Mtoto anamtafuta sana Odinaka. Amegoma kunywa madawa, amegoma kulala, sasa kila kitu amegoma. Mama akasema vipi sasa Odinaka atakuja muda sio mrefu. Akasema hapana mama, mimi nataka tu mlete Odinaka, nataka tu anipatie madawa kama alivyonipatia madawa. Mimi nisimpata tu Odinaka, mimi sikunywi madawa. Ilikuwa ni ngumu sana. Mama akashindwa tu anafanya nini? Mtoto asipokunywa madawa maana kuna shida kubwa sana, inamwangusha chini, asipokunywa madawa atakufa. Mama ikabidi akuja kwa jamaa akamuuliza, vipi sasa? Ushamkinja? Akasema hapana, mimi sijamkinja.
Okay, kama inawezekana sasa enda kwa mleta hapa nyumbani, maana mtoto wangu amegoma kula hata kunywa madawa, eti anamtafuta Odinaka. Alikuwa anampenda sana. Akasema sasa unafanya nini? Ukanipa kazi nende nikamkinje, kesho kaniambia nimrudishe, kwa nini sasa? Akaondoka pale akamleta Odinaka. Alikuwa mzima. Itakuwaje? Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment ndio upate video zetu kwa haraka. Mama anamwambia vipi sasa binti? Mimi niko sawa, kuna kazi nataka nikupe. Wewe uko tayari kujiunga na mimi? Kasema kwa kweli niko tayari kujiunga na wewe. Nilikuwa najua kuwa unafanya hii kazi ya kukinja watoto, lakini nikakubali tu kwa sababu mimi nilikuwa kama mwanafamilia. Akasema okay, nataka nikupe kazi ya kuwakinja watoto. Akasema mama, haiwezekani, mimi kazi siwezi, hakuna aliyezelewa anajua. Upande wa pili kuna mtoto tu alikuwa amekaa pale, amegoma kunywa madawa, amegoma sasa kula kila kitu na kulala amegoma. Mama akamleta Odinaka. Katoto kakageuka nyuma, kakaona Odinaka. Kakafurahia sana pale, kakamkumbatia. Kwa muonekano kwa kweli kuwa mtoto anampenda sana Odinaka. Mama atafanya nini? Atamkinja ndio apate pesa ama ataacha kumkinja sasa ndio mwanae aishi kwa amani na furaha? Kumbuka kufinya neno subscribe kama hujafinya hilo neno, sijui unataka nini. Upande wa pili sasa mama akawa anamwongelesha akasema, kama tulivyokubaliana kazi utakuwa unaifanya. Akasema haiwezekani, lakini akiwa anaongea sasa anamkumbuka rafiki yake sasa ni ngumu sana. Akakumbuka wakati walikuwa sasa wanamsaidia pale kijijini, wakiwa wanaongea wanasema mimi tuenda kutafuta kazi mjini. Akasema hapo tutatafuta kazi kabisa, maana sasa maisha huko yanatuchosha sana. Akakumbuka tena na vile sasa amechukuliwa kuwa mateka. Wakati alikuwa analala akasema mimi naomba tu uondoke hapa, maana wakikuja tu watakufanyia vibaya. Ilikuwa ni ngumu sana. Anakumbuka hayo yote, atafanya nini sasa? Ni ngumu sana. Lakini akikumbuka hivyo anajaribu tu kucheza michezo na mtoto ndiye aone kama anaweza pata amani kidogo ya moyo. Ilikuwa ni ngumu. Itakuwaje? Mtoto anampenda sana, anafurahia, lakini mama anaona tu hii ni mali inaweza leta pesa. Sasa Odinaka akawa anamuuliza mama, kwa nini sasa umependa kuifanya hii kazi? Hii kazi ina tatizo kubwa sana. Mama kaanza kumsimulia, kabla nianze kufanya hii kazi nilikuwa na mgahawa, nilikuwa nauza tu nikapata pesa, lakini pesa nilikuwa napata zilikuwa ni pesa ndogo sana, si pesa za kunisaidia kwenye hii maisha. Kuna wakati mwanangu sasa kashikwa na ugonjwa, lakini nikaupeleka hospitali. Wakati nikawa natafuta pesa, nikamwambia kwa sasa natakiwa tu nitafute figo. Hapo sasa nikaona tu kupata figo ni kitu ngumu, ikabidi sasa niende tu nikamteke mtoto mmoja nikamtoe figo alafu nipeleke hospitali. Hapo sasa ndiye akaanza tu kufanya biashara kuuza viungo vya watu. Muda mrefu sasa kufika hivi kama wiki 2, binti ameondoka tu, akaondoka na mwana akasema, mama, nimesha kusikia nikajua wewe sio mtu mzuri. Nimeondoka nimeenda na mtoto wako. Kama unataka mtoto wako wewe mwenyewe toka huko nyumbani ulipo sasa, ondoke uende polisi wewe mwenyewe, uende ujishtaki, uambie kuwa sasa unawateka watoto wa wengine. Akamupa ni kazi ngumu sasa, ametoroka na mwanaye. Kumbuka kwamba kwa sasa yule mama anampenda mwanaye, anamzingatia madawa kila siku. Ilikuwa ni ngumu sana. Mama anakosa cha kufanya pale, anawazawaza, lakini hana solution ya hili tatizo. Mama hapa sebuleni sasa anapiga simu mara kadhaa, naomba kama inawezekana tu amrudishie mtoto wake. Tena akamwekea na kiasi cha pesa, akasema hapana mama, kama nishakwambia mimi sitaki pesa. Kwa nini unawateka watoto wa wengine? Wanapenda wanao kama ulivyopenda mwanao. Kama unataka twenda polisi useme kuwa ulikuwa unafanya sasa vile vyote vibaya, alafu tena ukifanya hivyo umwachilie rafiki yangu sasa akuje nimuone sasa nikupe mwanao. Usipofanya hivyo, najua tukiwa tunaongea kwenye simu mimi na kulikodi hili kodi naituma kwenye polisi, alafu wewe mwenyewe watakutafuta, najua kwamba kwa watakupata kama inavyowezekana. Wewe mwenyewe jipeleke kwa polisi, useme baba yote ulikuwa unafanya hapo, ndio nitakupa mtoto wako. Mama akaona ni ngumu. Kama ni wewe unaweza fanya nini? Unaweza jipeleka polisi ama utakubali kumkosa mtoto? Mama pale anapagawa kinoma. Mwanae sasa anaongea sasa na Odinaka akasema, Odinaka, mimi pia nakupenda. Kumbe Odinaka alienda kanunua madawa. Kumbe mtoto alivyokuwa na dawa sasa anaenda kunywa madawa na siku hizi hata kuwa na shida yoyote. Hey, kazi ni ngumu sasa pale. Odinaka ako na akili, itakuwaje sasa? Anamupenda sana mwanae na anamupenda sana Odinaka. Mama sasa atafanya nini? Atakosa Odinaka na mwanae ama ataenda kujitaki kwa polisi? Ni ngumu pale sasa. Kuna wakati mtoto akaanguka chini kama kawaida yake, kama tulivyoona kwenye mwanzo, ameanguka chini. Odinaka anaogopa tu, anamchukua haraka haraka hadi hospitali. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment video. Amefika hospitali akasema, huyo mtoto akifa sasa mimi nitafanya nini? Alianza kuogopa sasa, mimi ndio nitakuwa nashtakiwa na polisi, nilikuwa nafanya nini maana? Mungu nisaidie. Lakini kwa bahati sasa mtoto akaamuka akasema, Odinaka, mimi bado niko mzima, sijafa kama unavyoongea. Odinaka akashangaa pale, akaanza kumwongelesha mtoto akasema, mimi nakuanga hivi, kuna wakati naanguka chini hivi nikapewa madawa tu nikawa sawa.
Anamkumbatia kwa bashasha kubwa sana. Mama kwa ukweli ameenda kajitaki kwa polisi, alafu akaja sasa wakachukuliwa wale mateka wote, wakatoa penye walikuwa wanaweka kwenye sehemu mbaya sana. Mama ameenda mahakamani akapea mtoto wake. Sasa movie yetu inaishia hapa. Kumbuka kufinya neno subscribe, share, like and comment. Chao chao, tuonane kesho.